Naam, baada ya kuona ripoti ambazo zinaeleza kwamba makosa ya ubakaji, makosa ya unyang'anyi ni miongoni mwa makosa ambayo watoto wengi hasa wale ambao wanaishi bila ya uangalizi katika mitaa mbalimbali ama wale ambao kuna changamoto za kimalezi na makuzi katika kuwasimamia, kwa sababu kimsingi umri wa mtoto, tunazungumzia umri wa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, ni umri wa uangalizi, ni umri wa mtu ambaye bado hajaanza kujitegemea, na anapoingia katika makosa mbalimbali ama makosa ya jinai wakati fulani utoto wake unamlinda, lakini kwa sababu si kigezo cha kuvunja sheria, basi unajikuta katika kuta wasema behind bars, katika kuta za mahabusu mbalimbali. Hebu tuangalie wanapokuwa kule hali inakuwaje, na nikutambulishe ambao tuko nao katika jambo hili. Teresa Thomas ni mzazi wa mtoto aliyewahi kuwekwa mahabusu. Karibu sana mama.
Asante.
Bila shaka utatupa simulizi ambayo itatupa uzoefu wa kina. Lakini Damas Darius ambaye ni mkuu na meneja wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Karibu sana Damas.
Asante sana mtangazaji.
Na tutazungumza pia, tutaangalia pia nje ya mipaka ya Tanzania, kule nchini Kenya tutazungumza na Alex Kiari.
Asante.
Alex kama yuko tayari naye pia tunamkaribisha Alex. Naona bado hajawa tayari, lakini tutakuwa naye hapa pia muda si mrefu. Kwanza tuanze kupata tafsiri kabla ya kuangalia hali ya usalama wao watoto wanaishije kule. Tunavyozungumzia magereza, mahabusu kwanza za watoto ni sehemu ya namna gani? Ni sehemu ambayo wanaingia watoto ambao wanakumbwa na vitu gani? Na kwa uzoefu wako kwa hapa Tanzania ni mambo gani ambayo mara nyingi yamekuwa yakiwasababisha watoto kujikuta katika mazingira hayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Darius Damas Kalijongo, kama ulivyosema, ni meneja wa mahabusu ya watoto Upanga au mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Mahabusu za watoto ni taasisi ambazo zinaendeshwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Haziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Tofauti na wenzetu kwanza hapo kwamba zinaangalia watoto wa chini ya miaka 18 kwa madhumuni makuu manne, yako manne. Kitu cha kwanza ni tunazingatia maslahi bora ya huyo mtoto. Yaani akiwa pale tunamwangalia kama mtoto, ambayo kimsingi imekuwa reflected kwenye sheria yetu. Sheria ya mtoto kifungu cha 4 kinazungumzia maslahi bora ya mtoto anapokuwa mahali popote, akiwa kwenye familia, akiwa shule, tuangalie maslahi bora. Lakini la pili tunajaribu kuangalia kutombagua huyo mtoto. Kwa hiyo akiingia pale amekuja mchafu, amekuja amekaa polisi muda mrefu, sisi tunamwangalia kama mtoto katika hiyo principle ya kutombagua. Lakini pia imekuwa reflected kwenye sheria yetu kifungu cha 6 kwamba tunapasa kutombagua mtoto katika mazingira yoyote yale. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba anapata haki ya kusikilizwa na kutoa maoni. Kwa hiyo sheria yetu pia inasisitiza hilo kifungu cha 11 kwamba mtoto apewe nafasi ya kusikilizwa, apewe nafasi ya kutoa maoni. Lakini la nne ni swala zima la kuhakikisha kwamba anapata maendeleo sasa, makuzi na haki yake ya kuishi ambavyo vimeelezwa vizuri kwenye sheria ya mtoto kifungu cha 7 cha 8 na cha 9 ambacho kinasisitiza alelewe katika familia. Kwa hiyo sisi hayo tunayaangalia kwa mapana sana katika haki jinai kwa mtoto. Kwa hiyo nimesema ni taasisi ambayo inapokea mtoto mwenye kesi mahakamani. Ndio kitu cha kwanza cha jamii wanaotusikiliza kwamba mtoto anayepokea mahabusu ya watoto lazima awe na kesi, lakini pia lazima awe amekosa dhamana kwa zile kesi ambazo zina dhamana. Lakini pia katika mchakato mzima sasa wa kuhakikisha kwamba anapata huduma za malezi.
Kwa zile kesi ambazo zina dhamana au ambazo hazina dhamana?
Yes, zenye dhamana sasa akikosa dhamana atakuja mahabusu ya watoto. Zile ambazo ni unbearable, zile ambazo hazina dhamana automatically atakuja.
Hazina.
Yaani sasa hizo hazina ubishi kwamba akiwa na murder case, kwa mfano sasa hivi tuna watoto watano wana kesi za mauaji.
Ngoja mtu weke sawa, ambao mko nao ni wale ambao kesi zao zina dhamana ama hazina dhamana, ama ni wote kwa pamoja?
Karibu. Ni wote kwa pamoja. Yaani kwamba zile ambazo hazina dhamana hakuna jinsi ataletwa. Lakini zile ambazo zina dhamana maanake amekosa dhamana, amekosa sifa kule, aidha hana mdhamini au familia imemchoka au amekamatwa akitokea nchi za nje.
Akikosa.
Kwa mfano tunao watoto wanne ambao wanatoka Ethiopia wako pale. Kwa hiyo hata kama kesi zao ina dhamana hawezi Hawezi kutoka kwa sababu hana mdhamini. Kwa wote tunao kategoria zote mbili tunakuwa nazo.
Sawa sawa. Sasa tofauti yao hawa na wale ambao wanakuwa kwenye magereza ni ipi hasa?
Kama nilivyosema kwamba mahabusu za watoto kimsingi zinalenga marekebisho ya tabia. Yaani sisi pale lengo kubwa la mtoto kuwa pale ni tuhakikishe kwamba anarekebishwa tabia katika mazingira ambayo akirudi nyumbani, akirudi katika familia anakuwa ni mtoto tofauti. Nafikiri mamake na mtoto ataeleza kidogo aliyoyashuhudia, lakini sisi tunajivunia kwamba tunalenga marekebisho ya tabia.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia kwa maana ya kanuni zinazoongoza mahabusu za watoto zinataka akae kwa muda mfupi. Yaani kesi yake tuwezeshe kesi yake iende na imalizike katika muda mfupi.
Kuna muda ambao umeainishwa katika hilo.
Kuna muda umeainishwa kwenye sheria. Lakini la tatu ni kwamba tuwezeshe mazingira akiwa mahabusu yawe rafiki. Mazingira rafiki maana yake ni kwamba kama ni maafisa, unajua na sisi ni binadamu unaweza kutoka na mambo yako kule nyumbani zile stress tunasema tuziache getini. Tukishaingia mle ndani ni malezi sawia. Tunasema appropriate parent, malezi sawia, yani vitu sawa sawa. Lugha tunatumia, uvaaji wa maafisa wetu, lakini pia kauli. Hata mkitofautiana na mtumishi au tunashauriana kwamba tafuteni sehemu maalum mkamalize mgogoro wenu alafu baadaye mrudi. Kama ni sura, yani tunataka tuwe na child friendly face, mtangazaji, yani sura rafiki. Kwa hiyo mazingira yetu kidogo ni tofauti. Yani matumizi ya nguvu, kanuni imekataza matumizi ya nguvu tunapohudumia watoto wanaokinzana na sheria.
Tupitishe katika makosa ambayo watoto wengi wanakuwa wanaingia mahabusu.
Nashukuru sana kwa hilo. Na makosa yako almost mengi, lakini tuna common offense zile ambazo zinaonekana mengi.
Jirudia.
Kwa ya kwanza, na hata kwa mujibu wa takwimu zetu, ya kwanza kabisa inayoongoza ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Na kwa silaha tunazungumzia silaha kwa mahabusu za watoto, sio bunduki. Hatuna experience ya bunduki. Ni bisibisi, ni panga, ni visu, ni kiwembe, ni nondo na kadhalika na kadhalika.
Viwembe.
Lakini kwa nini hii inaonyesha kuwa juu? Kwa sababu haina dhamana. Ndio kwa sababu ya kwanza. Hii this is an unbearable offense. Kwa haina dhamana.
Armed robbery.
Kwa hiyo armed robbery. Kwa hiyo lazima wawe wengi. Lakini ya pili inayoongoza hapa ni ubakaji, inayofuata ubakaji na ulawiti. Kwa kweli inaendelea kuongezeka kila kukicha. Kwa hiyo ndio ya pili inayoongoza kwa kuwa na watoto wengi. Na hii ni bailable offense. Ni kesi ambayo ina dhamana, lakini unaweza kaona sasa kwamba hili tukio kwanza lina kera pale mtaani.
Yenye dhamana.
Kama ni mzazi anaona bora, yani watoto wanambaka mdogo wake au anamlawiti mtoto wa jirani. Kwa hata utayari wa kumdhamini mtoto unapungua pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza, kimekiuka maadili. Lakini la tatu inayoongoza, inayofuata ni kuingia nchini bila kibali. Watoto wengi wanakuja kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Kongo na Ethiopia na Malawi, kwa sababu ya hali ya huko kwao. Watoto ukiwauliza wanakuambia kule kwetu ni shida, kule kwetu ni njaa, kule kwetu hakujatulia. Kwa hiyo wanaamua kukimbia, sio kama wakimbizi, hapana, kuja kutafuta wenyewe. Na mpaka sasa hivi tunazungumza leo tuna watoto 4 kutoka nchi ya Ethiopia. Lakini watoto 19 waliondoka tarehe 20 kurudi Burundi, walikuwa katika mustakabali huo huo. Na nyingine ya tano ni kuvunja na kuiba. Kuvunja na kuiba. Kwa hiyo watoto wanaiba. Sasa huyu ina dhamana hii. Ndio maana inakuwa inazidi kushuka. Ina dhamana, lakini unakuta sasa mtu ameiba sana, mama ameshalipa sana, informal amesharudisha simu za watu, amesharudisha pochi. Anasema sasa mwanangu sasa imetosha. Kwa hiyo ni kesi ambayo ina dhamana, lakini mzazi au ndugu anashindwa tu kumdhamini. Na nyingine ni mauaji. Makosa ya mauaji yanajitokeza sana kwa watoto, na leo tunao watoto 5 wa kesi za mauaji kati ya watoto 15 tuliokuwa nao. Na unaona kabisa kwamba ni mauaji ambayo tunasubiri mahakama ndio inayoweza kuthibitisha, lakini sisi katika mahojiano yale ya awali, kwa sababu kituo kile kinasimamiwa na Wizara yenye dhamana ya masuala ya watoto, ina wataalamu wa ustawi wa jamii ndio wanaohusika. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya awali na tunafanya tathmini ya kina kujua mazungumzo tu yale na mtoto kwamba ilikuwa kuwaje. Kwa hiyo mara nyingi tunakuta kwamba watoto wao wana tabia ya kujaribu, lakini watoto wana tabia pia ya Wanapobishana nataka kuona kwamba hivi ni kweli kinawezekana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanajikuta katika kucheza, katika kukimbizana, wanajikuta wamekiuka hiyo, mtoto ameuawa au wenyewe kwa wenyewe na kadhalika. Zipo ambazo sio common ni bangi, makosa ya bangi pia yapo, lakini kukutwa na nyara za taifa, nyara za serikali, labda huko porini wawendaji, hasa kwa wawendaji kukuta na meno ya tembo, wanasema nimeokota, nilikuwa huko porini. Lakini pia kuna lugha za matusi na kupanga njama za wizi, makosa ambayo yote ni bailable. Kwa hiyo hatuna idadi kubwa ya makosa hayo katika mahabusu zetu za watoto. Lakini kwa ujumla niseme kwamba hatuoni shida sisi kukaa nao regardless of haya makosa, kwa sababu tunaona kama ni walifanya kama watoto. Lakini pia niseme ndugu mtangazaji ni kwamba na wale wanatusikiliza kwamba kuna sababu za watoto kufanya haya ambayo tunasema sababu kubwa sana, na mama yuko hapa, ni malezi katika familia. Changamoto sana za malezi kwamba yapo mambo ambayo kidogo yanafanyika katika familia ambayo watoto hawayafurahii. Watoto hawayafurahii, yani kwa mfano ugomvi wa wazazi, kumbe na waboa watoto kushuhudia baba na mama wanagombana, wanatukanana, wanasiboleka. Lakini pia kuna changamoto ya umaskini katika familia, umaskini ambao unasababisha labda mtu amke saa 10 akaendesha daladala, mama akatafute cha watoto chakula feri, anauza samaki. Kwa matokeo yake sasa pale watoto wanapata uhuru fulani wa kuendesha mambo yao. Umeshaondoka saa 7, umeshaondoka, wanafanya timing pia. Lakini katika mazingira hayo pia ya umaskini unajikuta watu wanakaa kwenye chumba kimoja, wazazi chumba kimoja, watoto wanakaa mle mle ndani. Kwa hiyo matokeo yake wanajikuta wanashuhudia masuala mengine ambayo hayawahusu. Lakini kwa sababu ya umaskini, hamna mtu anapenda kukaa chumba kimoja na watoto wa darasa la 7 wa form 1, hayupo. Lakini kwa sababu wanashindwa kulipia chumba, vyumba viwili vitatu, uweze kuweka watoto kule, basi wanajikuta. Kwa changamoto kwa mfano za ulawiti na ubakaji, unakuta watoto wengi wanasema tume experience, tumesikia, tumeshuhudia kwa sababu ya hali zetu za siku hizi. Lakini sababu ya tatu ni swala zima la utandawazi. Utandawazi na masuala ya teknolojia. Watoto wamekuwa wanaanza kushuhudia mambo ambayo sio ya umri wao kwenye simu zetu, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye michezo, maigizo na nini. Sasa watoto tumesema wana tabia ya kujaribu. Anaangalia mtu kwenye TV anajifunika, anavua nguo. Kwa hiyo mambo kama hayo, kuna maswali yanakuja, kwani wana wanafanya nini? Wana wanafanya nini?
Sawa sawa. Sawa.
Lakini ya mwisho, sio ya mwisho kwa sababu ni swala zima la makundilika yasiyo na maadili. Yapo, tunasikia panyarodi, si ndio? Mtoto akishaingia kwenye hayo makundi ya wapiga debe ambao hawaeleweki, makundi ya wavuta bangi, yuko likely kukinzana na sheria, yuko likely kushtakiwa kwa sababu hayo makundi hayana maadili mema, hawapitishi wenzao kwenye njia iliyo sawa sawa. Kwa wanajikuta sasa wameingia kwenye hizo changamoto za kukinzana na sheria.
Sawa.
Tunatarajia kabisa kwamba wanaotusikiliza wanaweza kuanza kuyafanyia kazi hayo, kwa sababu ni tathmini zetu zinaonyesha kabisa kwamba familia ndiyo changamoto.
Sawa sawa. Sawa kabisa, Damas.
Asante. Lakini labda kabla ya kumalizia niseme hizi mahabusu
Sawa. Bado hatujamaliza, tutaendelea hapo, hebu shikilia hapo hapo kwanza.
kwa maana ya utangulizi.
Shikilia hapo hapo kwanza, tutarejea hapo kuendelea, lakini kwa naam, tuendelee sasa na tulimsikiliza hapa Damas ambaye ni meneja wa mahabusu hizi za watoto hapa Dar es Salaam, lakini tumsikilize mama ambaye mwanaye amewahi kuwa katika mahabusu hizi, na huyu ni Mama Teresa Thomas.
Asante sana. Asante.
Mama mtu, tupe simulizi, ilikuwaje mtoto wako akaingia mahabusu, alifanya kosa gani hasa?
Asante mtangazaji, mimi ni kwa jina naitwa Teresa Thomas. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 2019 mwanangu alikutana na changamoto moja. Hilo tukio alilifanya kaka yake. Baada ya kulifanya kaka yake, yeye kaka yake akawa ametoweka. Waligombana na mwenzake,
Ilikuwa ni tukio linahusiana na nini hasa?
yani ugomvi. Ugomvi. Ule ugomvi yule kaka yake akaja akamjeruhi yule mwenzake, alimkata mkono. Baada ya kumkata mkono akawa yuko hospitalini na yule kaka yake na yeye aliumia akawa ametoweka. Katika kutoweka, kesi ile ikaja ikamkumba huyu. Yule alivyo Alilazwa Amana kwa muda wa siku 3. Aliporuhusiwa akaja akaendelea kumtafuta yule. Alipomtafuta hajampata, akamkamata mdogo mtu kwa sababu alisema kwamba walishirikiana. Ndio akamkamata mdogo mtu, alikuwa yuko kidato cha form 1. Akawa ameingia ndani. Alipoingia ndani ilikuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Akawa amewekwa ndani, akakaa miezi miwili pale stakishari. Baadaye yule mtu akaendelea kuumwa, hatimaye ikafikia ameaga dunia.
Yule aliyekatwa mkono.
Yule aliyekatwa mkono kwa sababu alikuwa na maradhi mengine.
Na yeye alikuwa ni nani?
Yeye alikuwa
Kiwao au
Alikuwa ni rafiki yao.
Alikuwa ni yani ni mpangaji ambaye alikuwa amehamia jirani. Yani ni majirani, alihamia Na pale tunapoishi.
Na pale mnapoishi sasa. Ambako ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa Dar es Salaam. Na katika nyumba aliyohamia, mwenye nyumba alikuwa ni rafiki yangu sana. Inaonekana yule kijana alikuwa ni mkorofi, alafu alikuwa na matatizo, hata aliondoka kwao, hawakujua kwamba alienda wapi. Kumbe akaja akawa amepanga pale. Basi hata siku hiyo ya tukio walitafuta sana ndugu zake. Ndugu zake walipokuja kujua kwamba amepanga pale walisikitika sana. Wakasema ndio miaka yote kumbe ndio amekuja kupanga hapa. Tulimtafuta miaka mingi, huyu ana shida, unaona. Basi kesi ikaendelea, ikaendelea, akawa ameaga amelala usingizi wa mauti. Sasa huyu kesi ilikuwa ni ya kujeruhi ikabadilika kuwa mauaji ya kwa Baraka. Kwa hiyo Baraka amekaa tangu hiyo 2019 mpaka amekuja kutoka 2022. Kitu kama mwezi wa 22.
mwaka jana sasa.
Ndio amekuja kutoka pale. Kwa hiyo amekaa muda wote huko. Mimi nilikosa amani, lakini nilipokuwa nikienda kumwangalia mazingira anayoishi tayari nikawa nina amani. Unaona? Nilikuwa nikienda nikiangalia watoto jinsi wanavyoishi Kwa hao waheshimiwa.
kwa hao waheshimiwa.
Nikawa namuuliza changamoto, akaniambia mama, kwa kweli hamna changamoto. Na mimi kipindi hicho nilikuwa na tatizo la pressure. Akawa ananiambia mama, ondoa pressure, mimi huku naishi vizuri.
Ndio.
Alafu kizuri zaidi nilichofurahishwa nacho, maki nilikuwa naumia kwamba mwanangu sasa masomo itakuwaje. Unaona?
Hapo ana umri gani sasa mwana Baraka?
Alikuwa na miaka 13, miaka 14. Nikawa najiuliza sasa mwanangu ina maana masomo ndio yameishia hapo.
Yuko sekondari hapo au yuko shule ya msingi?
Alikuwa sekondari. Najiuliza mwanangu ndio masomo yameishia hapo. Yaani ikawa inanitesa sana. Ilipokuwa inanitesa sana, sasa nilipokuwa nikienda kule ninaulizia, ananiambia mama, huku tunafundishwa. Halafu kizuri nilichofurahisha mama, mimi tunafundishwa, halafu kuna michezo tunafanya huku. Yaani kuna vitu vingi mama ninajifunza huku.
Sasa ilikuwaje, nini kisababisha tukio amefanya kaka yake na lakini yeye ndo akaingia kwenye jambo hilo?
Yaani yeye alikuja kuingia kwenye jambo lile kwamba wameshirikiana, kwa sababu yule ambaye waliomjeruhi alikuwa ni mkubwa, kaka mtu ni mdogo. Kwa maelezo ya Baraka sasa alivyokuja kutoka ndio tukaanza kuwa tunamuuliza kwani ilikuwa kuwaje? Maana mimi mwenyewe nilizimia nikapelekwa hospitali ya Amana. Kwa hiyo sikuweza kuelewa kilichoendelea. Unaona, akaniambia mama, pale nilipoona kakaangu yule amemzidi nguvu, mimi nilichukua jiwe kwenda kumfanya nini? Kumpiga yule ili amwachie kakaangu. Kwa hiyo yule tayari alinimaki. Unaona, baada ya kakaangu kukimbia, basi mimi ndio nikaja nikafanya nini? Nikakamatwa na kuweka ndani. Ndio hiyo iliyosababisha yani kuwepo pale.
Lakini aliyechukua hicho nani cha kukata akamkatia mkono ni kaka mtu sasa.
Ni kaka mtu.
Na kaka mtu yeye alirejea, amesharejea tayari au yeye bado?
Hapana, yeye hayupo
na hajulikani alipo. Okay.
Unaona, kwa hiyo Baraka akawa ametumikia kile kifungo mpaka amemaliza, ndio anaendelea na masomo.
Yaani mahabusu, sema mahabusu sasa akiwa anasubiri kesi ikiwa inaendelea mahakamani, sio maana yake? Maana yake ni kwamba aliachiwa baada ya kuonekana kwamba hana hatia.
Hana hatia. Aliachiwa baada ya kuonekana kwamba hana hatia. Kwa hiyo akaja na wakanishauri kwamba huyu mtoto inabidi afanye nini? Aendelee na masomo. Kwa hiyo tulipotoka pale nikaanza process, nikaenda mpaka ile shule aliyokuwa anasoma, Ile shule wakasema kwamba tayari wao wameshamaliza, wamefanya mtihani tayari wa form 4, kwa maana yao ameshamaliza. Kwa hiyo wakanishauri na wao kwamba mtafutie shule nyingine ufanye nini, aendelee kama naweza kuendelea.
Pale alipokuwa ameishia sasa. Maanake alikuwa ameishia kidato cha ngapi?
Ehe. Yani ndo alikuwa anajiandaa kufanya mtihani wa form 2 sasa. Ehe. Kwa hiyo nikahangaika, tuko naye tukawa tunatembea naye. Tukaenda shule ya Skilifu Ukonga, tukatoka hapo tukaenda shule ya nani hapa Ukonga, ni majirani hapo.
Shule hizo tofauti tofauti.
Yeye akapendekeza kwamba mama, ngoja nisome hapa Skilifu Ukonga. Basi kweli nikapata nafasi pale, lakini akaniomba jambo moja, akaniambia mama, mimi kwa kweli nimekuwa kama yani nina uoga fulani, yani kila mtu anayeniona naona kwamba mimi tayari nina sura ile yafanye nini, nilikuwa mahabusu, unaona, yani amekuwa na hiyo yani hofu. Akaniambia basi mama, mimi sije ukawaelezea hawa changamoto zangu, kwa sababu changamoto zangu mimi Mungu ndiye anayezijua. Kwa hiyo mimi usinielezee, ukiwaelezea hawa wanafunzi tunajuana. Kwa hiyo nitakuwa ehe.
Utaanza kumnyanyapaa.
Kumkimbia.
Basi kwa kweli nilipoenda pale mimi niliomba tu, wakaniambia, wakaniuliza kwamba kwa nini, nikamwambia kwa kweli hakufanya mtihani ule wa form 2, naomba tu arudie form 1. Akasema mama, haina shida. Kwa akawa nafasi ikapatikana, akaendelea. Sasa alipoendelea, mimi kweli hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini nilikumbuka jambo moja, mimi ni mtu wa maombi sana. Nikamwambia mwanangu, unajua utasoma, hata hapa sina hata kiingilio, lakini Mungu ana njia nyingi. Basi nikamweleza.
Njia zake hazichunguziki.
Ehe, nikaongea na wale watu wakaniambia, we mlete tu, maadamu yuko nyuma, mlete tu aendelee, alafu we mama utatutafutia hiyo pesa. Kwa hiyo nikashukuru, akaingia.
Sawa sawa.
Alafu ninachokishukuru sana kituo hiki cha mahabusu ya watoto, wamekuwa pamoja nami bega kwa bega.
Sawa sawa.
Yaani ninashukuru sana. Mimi tayari nilikuwa nina mawazo mengi, lakini wamenifanya kuwa nina amani. Unaona, mpaka leo hii tumekuwa marafiki. Mpaka nakuja kusema wakati mwingine labda ni mpango wa Mungu kuruhusu jambo litokee katika familia, alafu Mungu huyu huyu anakuja kuleta mlango wa kufanya nini? Wa kushinda yale majaribu.
Kwa sasa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri na kule shule wanampenda sana. Unaona?
Sawa sawa.
Alafu ni mtulivu na ni mnyenyekevu. Yaani kwa kweli mimi namshukuru Mungu.
Asante sana kwa kutujuza hayo, na kama ambavyo tumekujuza, tutaangalia pia hali za mahabusu hizi za watoto katika mataifa mengine, mathalan taifa jirani la Kenya, ambapo tunaungana sasa na Alex Kiri. Alex, habari za huko na karibu sana katika mjadala. Naam, Alex, karibu sana.
Jambo, asante sana.
Salama kabisa. Pengine naam. Naam, pengine uanze kutuambia vipi hali ya Kenya katika ukiangalia mahabusu hizi za watoto.
Mm. Nimeshukuru sana kumsikiza mama aliyezungumza hapo awali. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa za mwaka 2020, sababu kuu tatu ambazo zinasababisha watoto kujipata katika hali mkabala na sheria ni pamoja na mizozo ya familia kama ilivyokuwa katika hali ya mama aliyezungumza hapo awali. Pia kuna yale mapigano miongoni mwa vijana hao haswa walio chini ya miaka 18, kati ya miaka 13 hadi miaka 17, na pia ile mizozo ya kisiasa ambayo pia watoto hujipata wakipigania mirengo tofauti. Hapa nchini Kenya hali si tofauti. Watoto wengi ambao hujipata katika hali ya vifungo na kufungwa na katika hizi jela za watoto zatokana sana na hali hiyo. Sasa hapa nchini Kenya sheria zilizopo zaheshimu sana haki za watoto. Hata hivyo, tatizo kubwa sana ambalo linafanya haki hizi ziweze kukiukwa ni utekelezwaji. Mtoto anapotiwa mbaroni, hapo sana ndipo haki zao huweza kukiukwa. Wakati wanakamatwa, wengi hujipata katika korokoro pamoja na watu wazima, na pia pale kwenye jela hizi ambazo mnaziita mahabusu hapa nchini Kenya zinaitwa juvenile jails ama juvenile homes. Na kisheria watoto ambao wanapatikana na hatia baada ya kupitia katika idara ya mahakama, watoto hawa hupewa haki zao. Katika hapa nchini Kenya, idara ya mahakama imehakikisha kwamba Kuna koti au korti maalum ambazo zinasikiza kesi za watoto. Watoto ambao wamekiukwa haki zao au wametendewa unyama hawafai kuonekana au hata kutoa ushahidi wao mbele ya koti ukionekana. Na pia katika vyombo vya habari, watoto ambao wametekeleza uhalifu wa aina yoyote au hata kufanyiwa madhila au kufanyiwa uhasama na wenzao pia hawafai kuonyeshwa katika vyombo vya habari. Hivyo idara ya mahakama imehakikisha kwamba haki za watoto zimezingatiwa. Lakini baada ya kupatikana na hatia, kuna mikondo miwili ya sheria ambayo huweza kutumiwa ili kuweza kuwarudi hao watoto. Ya kwanza hupelekwa katika jela za watoto ambazo katika kisheria zinafahamika kama approved schools. Hapa katika vifungo vyao wanafaa kupatiwa elimu kama ilivyo kwa msingi kwa mfumo wa elimu wa nchi ya Kenya, na pia huweza kupitia ushauri nasaha wa kuweza kuwafahamisha au kuwajulisha kwamba wanafaa kuishi hivi na jamii katika jamii. Na mbali na hapo pia ufunzo wa masomo ya kiufundi ili wanapotoka kule wahakikisha kwamba wanaweza kujitegemea katika siku zao za usoni. Pia kuna mashirika yasiyo ya serikali ambayo huhusika sana katika kuwarekebisha hawa watoto, ambayo huweza iwapo mashirika haya yamechukulia kesi ya watoto hao, mtoto mmoja mhusika, huweza kupeleka mapendekezo ili wakati wanaposikiza hii kesi, baada ya uamuzi kufanyika, mashirika haya wachukua hawa watoto na kuweza kuwafunza na kuweza kuwarudi na pia kuweza kuwarekebisha kitabia. Kwa hivyo nchini Kenya tatizo kubwa sana linakuwa katika wakati mtoto anaweza kutiwa mbaroni na pale ambapo kabla ya kufikishwa mahakamani kule korokoroni. Lakini katika idara ya mahakama sheria zipo, lakini utekelezwaji huwa ni tatizo kwa sababu ya hali ya fedha, na hili sana hupata watoto wengi wanajipata hawana mambo vitu vyake vya msingi, kama kwa mfano zile sodo za watoto wa kike, karatasi za shashi za kwenda msalani, na pia kule msongamano kwenye hizi jela pia huwa ni tatizo kubwa sana.
Changamoto hizo ambazo umetujuza, kuna namna yoyote pia ambavyo serikali inachukua hatua kwa ajili ya kufanya marekebisho ama maboresho kwa namna yoyote?
Serikali inaahidi kwamba inafanya mambo, lakini hali ilivyo ni kwamba mengi hufanyika tu katika mazungumzo na kutoka ya viongozi. Lakini tatizo kubwa sana ambalo lipo, japo wangependa sana kufanya haya marekebisho, huwa ni upatikanaji wa fedha, na ilivyo kwa sasa ni kwamba fedha ambazo zinahitajika zinafanya kazi zingine, lakini watoto hawa hawaangaliwi sana. Na pia ni nimesahau kutaja lile swala la ufisadi, kwa sababu pesa zinazotolewa mara nyingi huishia kuwafaidi baadhi tu ya wasimamizi na huwa hazifanyi kazi ambazo zimekusudiwa kuitekeleza.
Na tunapomalizia Alex, kwako unaona nini hasa kiboreshwe ili kuweka mazingira rafiki na salama kwa watoto hawa ambao wanakuwa katika mazingira hayo?
Katika jamii nyingi zinafaa kuwezeshwa ili kuweza kushughulikia watoto ili mizozo inayotokana katika familia tofauti ipate suluhisho kabla watoto hao kufikishwa mahakamani au kufikishwa mbele ya sheria, kwa sababu mara nyingi wazazi ambao wanafaa kuwatunza watoto wao huwa na changamoto zao za kimaisha. Hivyo mambo ya upatikanaji wa fedha, hali ya uchumi hufanya sasa jamii nyingi sana ziwe na mizozo kwa sababu na pia utengano. Kwa sababu watoto wengi wapo wanaweza kupata jamii au kuwa na nyumbani kwao ambapo wanaweza kutunzwa vizuri na kupata vile ambavyo wanahitaji. Mara nyingi kesi hizi zitaweza kupunguzwa hata kwa nusu. Na pia zaidi ya hapo, mambo ya ufisadi humu nchini Kenya na katika mataifa mengi ya Afrika, iwapo inaweza kuzingatiwa, watoto wengi hawatakuwa na wakati mgumu sana wanapohudumia vifungo vyao baada ya kufanya uhalifu tofauti, kwa sababu hatuwezi kumaliza uhalifu kabisa kote ulimwenguni ama hata nchini. Na ni vizuri kwamba wale wanaojipata katika hali ya mkabala na sheria wanaweza kupata haki, na pia haki ambayo inatekelezwa kwa njia ambayo ni ya utu.
Asante sana Alex, na tukirejea kwako Darius, ameeleza baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo. Vipi changamoto hizo kwetu hapa?
Sisi kama nilivyotaka kusema sasa ile kwamba kwanza tunazo mahabusu sita tu hapa nchini. Mahabusu sita maana yake ni kwamba obvious Mahabusu Dar es Salaam, kuna mahabusu watoto Tanga, mahabusu watoto Mbeya, Mahabusu ya watoto Arusha, mahabusu ya watoto Moshi.
Ambazo ziko wapi na wapi na wapi?
Kwa ziko sita, lakini pia na moja ya Mtwara ambayo imekamilika kwa 90%, nafikiri itafunguliwa muda wote.
Na mahitaji ni kiasi gani ambayo yanapaswa?
Kwa hiyo tayari unaweza ukaona sasa kwamba mikoa mingi haina mahabusu ya watoto. Kwa hiyo tayari ni changamoto, na unaona kabisa kwamba katika inspection zilizofanyika watoto walikutwa kwenye magereza ya watu wazima. Karibu takriban watu 1934 katika mwaka wa fedha 11/12 walikutwa kwenye magereza ya watu wazima. Na sababu yake ni hiyo kwamba sasa ikitokea mtoto amecommit, ana kesi ya murder, kesi ya mauaji ambayo
Mahitaji kwa yanatakiwa kuwe na mahabusu ngapi za watoto?
tunatarajia kwamba kila kanda ya mahakama iwe na mahabusu mbili za watoto. Lakini pia amezungumza approved school ambayo na sisi pia tunatumia lugha hiyo hiyo ambayo sisi tunayo moja inaitwa Irambo Approved School, shule ya maadilisho iliyoko Mbeya, iko moja nchi nzima, lakini nayo tunategemea kwamba katika kila kanda ya mahakama tuwe na moja. Kwa kila kanda ya mahakama mahabusu mbili za watoto na kila kanda ya mahakama shule moja ya maadilisho kwa ajili ya hayo aliyoyasema mwenzetu wa Kenya kwamba wakiwa kule ndani ya shule ya maadilisho kuna shule ya msingi, kwa watasoma ndani ya kwenye shule ya maadilisho kuna chuo cha ufundi, kwenye maadilisho kuna hizo shughuli ambazo tumesikia wenzetu wa Kenya, na hata kule mahabusu wa Irambo shule ya maadilisho Mbeya, haya aliyoteja mwenzetu wa Kenya yanafanyika pia kule kwenye shule yetu ya maadilisho ambayo iko Mbeya. Kwa tunatamani kila kanda ya mahakama tuwe na mahabusu za watoto mbili na shule ya maadilisho moja. Ni mpango wa muda mrefu, lakini changamoto yetu aliyosema na yeye swala la budget ndio hasa kitu ambacho kina, lakini kwa kweli utashi wa kisiasa tunauona na tunaona kabisa kwamba watu wanaguswa, kamati zetu za bunge zinaguswa kwamba basi angalau watoto hawa wapate mahabusu zao katika kila kanda ya mahakama ili waweze bado kutembelewa na familia zao, waweze bado kuwa karibu na familia, kama tulivyosema kwamba familia ndio kila kitu katika masuala ya malezi na makuzi na maendeleo ya watoto wetu.
Asante sana Darius, tunakushukuru sana, lakini mama tunakushukuru sana pia kwa
Sasa.
Asante mtangazaji.
kutupa simulizi hiyo. Alex pia tunakushukuru kwa upande wako na tunakutakia pia majukumu mema.
Asante. Amen.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe.